Ni Mchondo Online TV.
Qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakabidhiwa utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati anakabidhiwa utume, yeye akiwa katika namna ambayo yasitofahamu, anakwenda nyumbani kwake, anathibitishiwa kwamba wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akaona katika moja ya jambo litakalomfanya mtume aendelee yakini yake kuwa sahihi kwamba kweli yeye ni mtume wa Allah na Allah ndiye ambaye amemwagiza na Allah ndiye anayempa sheria. Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipopewa maneno na Allah, akawa ni mwenye imani kubwa ya kuyapokea maneno yale, na Allah akatuthibitishia amana rasulu bima unzila ilaihi, tena min rabbi, kutoka kwa Bwana Mola wake. Mtume kaamini kwamba haya aliyoambiwa na Jibrilu alayhi salam, haya ni maneno sahihi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wal mu'minun, na wale ambao ni Waislamu wa dhati wameamini ukweli wa kumwamini, wakayakubali na wakamkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema na wao wamekwisha amini yale walioambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kila aliyekuwa Muislamu, anasema baada ya kufikishiwa yale maneno, anasema huyu Muislamu wa kweli amana billahi wa malaikatihi, amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ameamini pia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wa kutubihi, na vitabu vya Allah ameviamini Muislamu wa kweli. Wa rusulihi, Muislamu wa kweli anaamini maneno na kuamini mitume wote 124,000. Yani sifa ya Muislamu anaamini maneno ya mitume wote 124,000. Na katika 124,000 Allah akawataja ndani ya Qur'ani mitume na manabii 25. Na katika manabii 25 Allah akatotoa manabii watano wakaitwa ulul azmi. Miongoni mwao ndio hawa ambao walikuletea suhufi, na wengine ndio hawa wanne ambao wameletewa vitabu ambao ni Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani. Kwamba Muislamu wa kweli, muumini wa kweli, maneno haya ya hawa mitume wote huyu huwa ameyakubali, tofauti na nje ya Uislamu. Nje ya Uislamu huwa kwenye kuamini wanaamini baadhi ya mitume na baadhi ya mitume hawaamini. Kwa mfano, kuna baadhi ambao ni nje ya Uislamu, wao hawaamini kwamba Muhammad ni mtume, wala hawaamini. Lakini sisi Allah subhanahu wa ta'ala anasema ili uwe Muislamu wa kweli, ili uwe muumini wa kweli, lazima umwamini Allah, uamini vitabu vyake na uamini mitume wote waliotumwa na Allah, kwa bila kubagua mtume hata mmoja, kwamba mitume hawa ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena sema wala nufarriqu baina ahadin, hawasemi huyu ndio mtume na huyu si mtume. La nufarriqu baina ahadin, wao hawafarikishi, hawatofautishi kwamba huyu ni hivi na huyu ni hivi. Mitume wote wanaamini hawa ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Muislamu akishaamini hawa ni mitume wa Allah, Muislamu akishaamini vitabu hivi ni vya Allah, Muislamu akishamwamini Allah, Allah anasema sifa ya Muislamu huyo huwa zinabakia ni mambo mawili kwake. Jambo la kwanza, Asema waqalu sami'na wa ata'na, sifa yao huwa wanasema tumesikia na tunatii. Tutakuona Muislamu wa ajabu ambaye wala maneno ya Allah bado ukaleta doubt katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaleta doubt kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaleta doubt kwenye vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utakuwa umeondoka katika sifa ya Waislamu, kwa sababu sifa ya Uislamu anatakiwa aamini kwamba hawa hivi vyote ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie tu miongoni mwa hao ndugu zangu. Tena Allah akaendelea kusema, na baada ya kutamka maneno hayo tumesikia na kutii, jambo lingine wanalosema ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, e Mola wetu tunakuomba utusamehe pale tulipokosea. Sifa ya Muislamu akikosea, anapoishi kwenye maisha yake, ghufrana, akikaa anamwambia Allah, naomba utusamehe. Kwa nini Allah atusamehe? Kwa sababu kule siku ya Kiyama kwa Allah, wewe na matendo uliyofanya nyote mtarejeshwa pamoja. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatahadharisha kwa kunukuu wale ambao ni wanafiki waliokuwa wakiishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyomwamini Allah mkamwamini na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bimaana mmeiamini Qur'ani na mkamwamini Mtume. Idha tanajaitum, mtakapokuwa mkizungumza maneno yenu, fala tatanajau bilithmi wal udwan, fala tatanajau bilkadhibi wa bidhulmi. Anasema mazungumzo yenu Waislamu, mnapozungumza msiwi mnazungumza maneno ya uongo yenye kuwatieni ndani ya dhambi, wa dhulmi, na maneno ya ujeuri ambayo yanaweza kuwapelekeeni kuingia katika moto. Muislamu hataki kuwa na maneno ya kutia dhambi. Muislamu hataki kuwa na maneno ya jeuri. Kwa nini? Asema kamunajati munafiqina maa yahudi, mkawa kama wale wanafiki waliokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanazungumza maneno na Mtume, baada ya hapo wananyanyuka wanapeleka unafiki kwa Mayahudi. Allah anasema, Allah asema wa maasiyati rasul, na mazungumzo yenu yakawa ni kuasi maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema muumini hatakiwi kuzungumza maneno ambayo yatakuwa ni kinyume na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema watanajau bilbirri wattaqwa, mnapozungumza maneno yenu hakikisheni mnazungumza maneno ya kuleta kheri, maneno ya uchamungu, wattaqwa, wakati huo mmuogope Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi ilayhi tuhsharun, ambaye kwake Allah ndiyo tutarejeshwa kwake. Kwa nini nasema aya hizi ndugu zangu katika imani? Leo nchi yetu imeingia katika baadhi, kila mmoja anaweza akasema, kila mmoja anaweza akatoa tamko, kila mmoja anasimama anamuona. Lakini leo kama tunaswali hapa Ijumaa ni kwa sababu nchi yetu ipo kwenye amani. Leo kama tunaweza kutawadha tukatoka kwenye majumba yetu tukaja kufanya ibada ni kwa sababu nchi yetu ina amani. Tukiondoa amani tutaingiza hofu katika maisha yetu. Na faida ya amani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, cha kwanza ni kuondoa hofu, unaondokana na hofu ndani ya maisha yako. Leo kuna mtu wallahi, kama unashtuka, amekwisha kwenda sokoni, kanunua nyanya tenga mbili, kanunua dagaa visado vinne, kanunua sijui michele kilo 50, kanunua sijui unga kilo ngapi.
Ukimuuliza umevinunua kwa sababu gani, anasema hausikii tarehe 9 kuna hatari. Hofu. Yaani unaingiza hofu Muislamu mpaka kiasi ya kwamba inafikia mahala unashindwa kufanya jambo la msingi kwa sababu hofu umeikubali. Ile hofu imekwenda kuondoa amani kwenye maisha yako. Leo lazima likitokea jambo lolote lenye madhara likaondoka, cha kwanza ni kukaa. Kama hoja tarehe 9 wewe una wasiwasi, wasiwasi inayofanya uwe ni ya nini? Kuna watu wataandamana. Hawa wanaoandamana ni watu wanaotoka wapi? Wanatoka ardhini? Wanatoka mbinguni? Wanatoka makaburini? Wanatoka wapi hawa wanaoandamana? Maana yake wanatoka kwenye majumba yetu. Kama wanatoka kwenye majumba yetu, ni vijana wetu. Tumekwisha chukua hatua gani wazazi kukaa na vijana wetu tukawaeleza kwamba jambo hili tunalokusudia kulifanya ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu halipendi na Mtume halipendi sallallahu alayhi wasallam. Usithubutu kunyanyua mguu wako ukasema unaandamana. Ni kitu gani kinakufanya uandamane? Kwa sababu hata lile unalihitaji si kwamba ukitumia maandamano ya nguvu au machafuko itakuwa ni sababu ya wewe kupata. Leo wameapishwa madiwani, wameapishwa wabunge, wameteuliwa mawaziri. Tuna hakika kwamba vita ikiwepo mawaziri watafanya kazi. Kuna diwani atakaa Kase, kuna mbunge atakaa bungeni. Lazima tutathmini, sio tuende kuangalia kwamba unakimbilia kununua vyakula. Wewe kwenye vita kuna watu wanaacha vyakula vyao ndani. Ndio watu wa sheria usuli, kanuni ya watu wa usuli wao wanasema darul mafasid muqaddamu ala jalbi masalih. Wanasheria wa Kiislamu, wanasheria wanasema darul mafasid, jambo la kwanza la kuzingatia huwa ni kuondoa madhara kuliko kuleta kheri, kwa sababu ukiondoa madhara kheri inaweza kukaa kwa sababu madhara yameondoka. Lakini ukizileta kheri haujaondoa madhara, tafsiri yake ile kheri haiwezi kukaa kwenye madhara. Nani anaweza kukumbuka kuwasha moto wakati chuma kinalia? Umenunua hayo mahindi, huo mchele kilo 100, umenunua nyama umeweka kwenye freezer, umenunua nyanya umeweka kwenye freezer, umenunua mafuta umeweka ndani. Haya vyuma vinalia hapo nje, hivyo vyakula utawasha moto vipi? Kwa hiyo Waislamu tumehama tukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, tukaamua kutembea na fikra zetu, fikra ambazo zinaitengeneza nafsi kukupa matamanio ya kuishi badala ya kuifanya kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa waweke amani katika maeneo. Ndio tukasema lazima dua, tufanye dua. Kwa nini dua? Kwa sababu dua ndio inayoondoa madhara katika dunia. Mvua ikiwa hainyeshi wala hatumiki maandamano, hakuna anayeandamana kwamba mvua ije. Ni viongozi wa dini wanakaa wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah analeta mvua. Na vurugu kama hizi sio wakati wa kusanya vyakula, ni wakati wa kutafakari tufanye nini ili Allah subhanahu wa ta'ala aliepushe jambo hili. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa amanahum min khawf. Amani mkishaileta inaondoa hofu, na hofu ikishaondoka, ndio Allah anasema alladhi at'amahum min ju'i, Allah anawalisha watu katika njaa. Utaweza kula chakula wakati wa njaa kama amani imekuwepo.
Kwa hiyo faida ya amani, ndugu zangu, kuitunza amani nchi yako, kutunza amani familia yako, kutunza amani kazini kwako, ni jambo watu wa kiusuli wameliweka kuwa namba moja kuliko jambo lingine lolote. Na nyakati tulizonazo sasa ni nyakati ambazo kila mzazi akae na mtoto wake amueleze madhara ya kuandamana. Na bahati mbaya huko sio kuandamana, kwa sababu kuandamana ni sheria. Hata sisi wakati ule wamesema wameleta mambo ya ushoga, tuliandamana mkoa wa Mwanza, Waislamu wa Mwanza waliandamana, lakini tuliandamana kwa sababu gani? Tunaandamana kwenda kuzungumza kwamba suala la mwanaume kuingilia mwanaume mwenzake katika sheria ya Uislamu salama kuitaki. Maandamano yakaeleweka. Tulianzia BAKWATA mkoa, tukaenda Raudha, tukazunguka na taarifa zikawa zipo, polisi wapo, mpaka tukakwenda tukaenda kulifungia jambo hilo Mirongo. Na katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndiye aliyepokea maandamano hayo. Sasa watoto wetu hawaendi kwa maandamano, wanakwenda kwenye vurugu. Umekwisha kaa na mtoto wako ukampa madhara ya vurugu. Amani ni bora kuliko kitu chochote ambacho utakachoambiwa wewe. Na nyie leo mashahidi, ndugu zangu, leo vita ya Kongo, wakitafuta haki, wakitafuta haki Kongo, wameungana, wameungana, wameungana mpaka jana Marekani ndio inasema njooni muingie mkataba wa amani. Yaani wewe bado unafikiria haki Kongo, haki imeshindikana. Marekani wanasema njooni msaini mkataba wa amani, sio mkataba wa haki. Haki haiwezi kukaa wakati amani haipo. Kusoma ni haki yako ya msingi, kutibiwa ni haki yako ya msingi, kwenda kuelewa ni haki yako ya msingi, lakini hivi haviwezi kutekelezeka kama amani hakuna. Kwanza, hakuna nesi atakayeenda hospitali, hakuna daktari atakayekwenda hospitali, hakuna gari itakayotembea barabarani. Haya, unaumwa, nani anakupeleka hospitali? Nesi hayupo, kwa kumaliza. Tahadhari yangu ni kwamba kuna watu wanakuja na maneno mazuri katika maeneo yetu, na inawezekana maneno mazuri, lakini nyuma ya pazia ni madhara makubwa kwako na kwa jamii yako. Leo kuna watu wanatangaza haki kwanza na wanakuonyesha mifano mingi mingi hivi, lakini Muislamu sio mgumu wa hivyo. Muislamu haambii jambo la kurupuka akaingia. Muislamu haingizi chaka. Muislamu akiletewa neno anatakiwa lipigwe hili neno. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu. Tena angalia hapa, hakusema ya ayyuhan nas, enyi watu, hakutumia lugha hiyo. Hakusema ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, hakutumia lugha hiyo. Kasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu mliopata daraja mkafikia sifa ya kuwa waumini wa kweli. Maanake ukisikia unaitwa na Allah muumini, yani maana yake wewe umepanda daraja kutoka kwenye utu, kutoka kwenye Uislamu, umepanda umekuwa muumini, unaamini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asemaje Allah? In ja'akum fasiqun binaba'in, atakapokujieni mtu sio fasik, mtu mbaya, mtu asielewa, akakuleteeni mambo mabaya, akakutengenezeeni mambo ya kuvuruga nchi yenu amani, akakuletea mambo ya kuvuruga amani kwenye familia yako. Anasema fatabayanu, msikubali, mpelelezeni kwanza. Yaani Uislamu kama anasema ukiletewa jambo Sio tunalikuta, fatabayan, lipeleleze kwanza ili uone jambo hili ambalo limekuja, ili kweli kati ya haki na amani, hivi haki inaweza kuwa zaidi ya amani? Dunia nzima leo tunaona, ukienda Palestina, Palestina wanapigana na Waisraeli kwa ajili ya kutafuta haki ya maisha yao. Waisraeli wamewapiga Palestina mpaka wamechoka, na Palestina wamechoka, lakini leo kinachotafutwa Palestina ni amani. Yaani amani ya Palestina inatafutwa sio kwamba Palestina wamepewa ardhi yao kwamba haki yenu ndio mnataka ndio hii. Amani kwanza. Jana Marekani amewaita marais wa aina ya sifa zote hizi, amewaita wanakwenda kwenye kuweka mkataba wa amani wa Kongo. Sio maana wanaodai wa Kongo, mmeshauana sana, sasa amani ipatikane. Kwa nini amani? Anasema mkiwa na amani mtazungumza yale mnayoyataka. Kwa hiyo Allah anasema in jaakum fasiqun binaba'in, akikujieni mfasiki, mtu mbaya, muovu, tena wakati mwingine hata mke hana. Unasema haki kwanza, haki kwanza. Ni mtu mzima anakuwa kiongozi wa dini, hata mke hana, mtoto hana. Yaani ikitokea yeye ni nafasi yake ndio mtoto wake, ndio mke wake, ndio familia yake. Wewe kwako una mke, una watoto, una familia, unapotia mkono na umekwenda kujisambaza mwenyewe. Tuziambie familia zetu amani kwanza, na amani ndiyo yote italeta haki. Huwezi kupata amani kwa kutangulia haki, ila umepata haki kwa kutangulia amani. Ndio anasema fatabayanu, bainisheni. Kwa nini? Asema tusibu qauman bijahalati, msije mkawadhuru ndugu zenu kwa ujinga wa taarifa za mtu. Na leo kuna watu ambao walikufa tarehe 29 hawakuwa kwenye maandamano, hawakuwa, lakini bahati mbaya kwa sababu ulitokeza na risasi halina jicho, limekupitia. Kwa nini ulitoka wewe kwenda kuwatazama wale waliofanya? Unajua nini? Lakini baadaye waliofanya hawakuwepo. Ndio maana tunasema tarehe 9 kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah asema atiu Allah wa atiu rasuli wa ulul amri minkum, mtieni Mwenyezi Mungu na mtii Mtume na wale waliopewa mamlaka juu yenu. Mheshimiwa Mufti pia ametoa maelekezo siku ya tarehe 9 Waislamu wasitoke ndani ya majumba yao, wafanye istighfar. Yaani ile ni siku ya istighfar. Kwanza kwa kuna kazi, serikali imetangaza mapumziko. Kwa hiyo unatakiwa Muislamu, wewe mkeo na watoto, ukitoka hapa kaa na mkeo na watoto, waambie tarehe 9 itakuwa ni siku ya kukaa tunamkumbuka Allah ndani ya majumba yetu. Hakuna vurugu, hakuna hofu, hakuna uoga. Lakini kiongozi wetu mkuu wa dini amesema tukae ndani siku hiyo, Waislamu iwe ni siku ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Sasa anasema atusibu qawma bijahalati, usije kuwadhuru watu kwa ujinga wa mtu, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, halafu mkajikuta baadaye mnajutia kutokana na yale mliyowafanyia wenzenu. Unamdhuru mtu, ukija kuangalia baadaye umeshamdhuru, unakuta hakufanya, nafsi inaanza kujutia. Allah asema hapana, likija jambo lolote Waislamu, cha kwanza kaeni mtathmini, je, hili jambo sahihi? Waislamu wote kwa mujibu wa Mungu duniani Na kwa maneno ya Mungu tumekubaliana kwamba amani ndiyo kwanza kuliko haki, na haki inabeba na amani. Ndio maana kama tukimaliza swala kusali hatuombi haki, tunasema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yarji'u salam. Yaani tukimaliza kusali hapa tunasema ee Allah, wewe ndio mwenye kuibeba amani, ndio mwenye amani yako, na kwako ndio kutoka amani kuja kwetu, na sisi tunahitaji amani hii huko kwako Allah. Yaani tunaomba amani. Haumalizi kusali kama hujaomba amani, sala yako haipo. Ili kusema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unawaambia wenzako waliokulia amani ya Allah iwe kwenu, na kushoto amani ya Allah iwe kwenu. Yaani kwa maana amani ndio mfumo mzima. Lakini tukikutana sisi Waislamu, cha kwanza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, na huruma ya Allah iwe juu yenu, na baraka za Allah ziwe juu yenu. Na huyu anakuambia wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena hadithi ya Mtume inasema akisimama mtu kuzungumzisheni kabla hajatoa salamu, basi huyo msimsikilize. Hadithi ya Mtume, anasimama shekhe hapa, alafu anaanza kuzungumza, hajatoa salamu, Mtume anasema huyo msimsikilize, ondokeni. Salamu ni nini? Ni amani. Huyu shekhe akisimama akuhakikishieni kwanza amani.
Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.